Yes, msanii wa Kenya Eric Omondi bado amezidi kuendeleza harakati, au sio? Jamaa amezidi kuwapambania content creators, watu watengeneza maudhui wachanga. Unafahamu siku ya juzi alizungumza pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliwakusanya hawa watengeneza maudhui na akazungumza kwa uchungu kwamba kodi imekuwa kubwa kwao, kodi kama inawanyonya. Kwa nini serikali wasiwape time, wasiwape muda at least hata ya mwaka mmoja, ndipo wakaanza kuwachaji kodi? Mara ya kwanza alivyokuwa anapigania kwamba kodi imekuwa kubwa kwa watengeneza maudhui, basi watu wengi walimquote vibaya, watu wengi walimfikiria vibaya, walihisi kwamba watengeneza maudhui ambao alikuwa anawazungumzia ni kama yeye Eric Omondi ambaye ameshajipata, au sio? Wasanii wakubwa labda kama walivyo akina Willy Paul, akina Bahati na vitu kama hivyo, kitu ambacho Eric Omondi alikuja kusema kwamba don't change the narrative, au sio? Msibadilishe hii dhana kwamba mimi nilikuwa siwazungumzii wasanii wakubwa ambao wameshajipata, wasanii wakubwa ambao wameshatoboa, wasanii wakubwa ambao wako pale. Nilikuwa nawazungumzia content creators wachanga, watengeneza maudhui kupitia digital platform wachanga. Kwenye ile clip yake alikuwa na hao watengeneza maudhui wachanga, makameraman, watangazaji wachanga, ma YouTubers, ma TikTokers wale wachanga. Kwa hiyo akaiomba serikali ni kwamba iache kuwatoza kodi, kuwapiga kodi kubwa, kwa sababu ni kama wanaua vipaji vyao, ukizingatia hali ya maisha kwa sasa nchini Kenya ni ngumu, lakini pia kodi ambayo wanawatoza hawa ma YouTuber, ma TikTokers imekuwa ni kubwa, ukizingatia ni watu wachanga ambao hawajajipata. Sasa jamaa alishauri kwamba serikali iwapatie vitu kama vifaa kama cameras, microphones, kuhakikisha jamaa wanatengeneza kiasi fulani at least maisha yao yaweze kwenda, kwa sababu ni sehemu ambayo wao kama wamejiajiri. Hakuna majibu yote ambayo ameyapata. Kwa sasa jamaa yuko UK, anaonekana mitaa fulani vya UK, ni kama amekuwa ombaomba. Eric Omondi amechukua bango lake, amesafiri mpaka Ulaya, nadhani ni mitaa fulani hivi ya London, au sio? Yuko pale ameweka bango lake pale, ni kama anaomba msaada kwa watu ambao wanapita maeneo haya. Nyuma yake kukiwa kuna bango lake ambalo limeandikwa "Please help, things are bad, very bad", kwamba naombeni msaada, mambo hayako sawa, mambo ni mabaya, au sio bana? So alikuwa anakusanya hizo pesa, watu walishangaa anakifanya kitu hiki. So amekuja kuitolea maelezo hii, ni kwamba amezungumza kwamba so ameweka hiyo video kupitia Instagram yake na akaandika hapa akasema kwamba wakiomba tunaomba. While in UK I took sometimes to raise some money in the streets of London to come and support fellow Kenyan. Juu sasa ni kubaya. I managed to raise Kenyan shillings 340,000 which I will use to buy unga for a few Kenyans and laptops for upcoming content creators. Alafu sasa kuna huyo mzungu racist, au sio? Kwenye hii clip kuna mzungu mmoja ambaye kama alimind hivi kitu ambacho kinafanywa na Eric Omondi hapa, kama alimind fulani, kaona jamaa mbona kama ana akili zake timamu, lakini kwa hichi ambacho anakifanya mbona kama jamaa anajiweza hivi na nini na vitu kama hivyo. Tumeona pia maafisa usalama walikuwepo hapa. So jamaa yeye amesema kwamba nilijaribu kuomba hizi pesa kwa ajili ya ndugu zangu wa Kenya ambao nitawanunulia unga, lakini pia nitahakikisha nanunua laptop kwa ajili ya kuwapa wale watengeneza maudhui wachanga kutokea nchini Kenya, au vipi? Kwa sababu hali si shwari kwa washikaji zetu ambao wanaingia kwenye tasnia wanatengeneza maudhui kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata maisha yao, amini maisha yao yanaendelea vizuri, lakini hali si shwari. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanywa na Eric Omondi. Watu wamesema jamaa sasa hivi amekuwa ombaomba, na ukiangalia comments ni nyingi sana, comment pia zimekuwa nyingi. Ngoja nisome mbili tatu. Huyu anasema wachana na mambo ya laptop, nunulia watu unga bwana, wapate nguvu ya akili, venye watatumia simu to edit hizo content, wapate pesa ya laptop, au sio? Movement yake ni kama baadhi ya Wakenya wengi wanaisupport. Siku ya juzi pia alivyoweka ile post yake kuhusiana na content creators, moja kati ya wasanii ambao walikuja kucomment pale, Khaligraph Jones, Papa Jones, alikuja ku appreciate kile kitu ambacho kinafanywa na Eric Omondi na akamtagi moja kati ya mbunge, au sio, haje pale aone kitu ambacho watu wanakipigania. Kwa hiyo ndio hivyo, it is what it is. Vipi kibongobongo imekaaje? Wasanii wa bongo ama watu maarufu wa bongo wanapigania haki za watu wao ambao wanawasapoti kwenye tasnia zao, ama inakuwaje? Drop your comment, au vipi bwana? Hii hapa ni VOT ENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.
Shirika la Posta Tanzania wakiwa wanatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania wameshiriki maonyesho katika viunga vya Bunge hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, ndugu zetu hawa Posta wanaiishi kampeni ya Tuma Chapu kwa Usalama, kampeni ambayo imeasisiwa na TCRA.
Hii kampeni ni kampeni muhimu sana, imekuja kwa wakati mwafaka, na tunaishukuru serikali kupitia wizara yetu na TCRA kwa kazi nzuri ambayo inafanyika.
Mtazamaji, yote tisa kumi ni sikiliza hii kauli mbiu.
Posta twenzetu kidigitali haijawahi kutokea.